Imani na utamaduni vilirithishwa sana kwa njia ya kuzungumza, yani oral tradition. Na hivyo maagano hayo yametafsirika katika kanisa la leo kama agano la kale. Lakini Stefano anazungumza habari ya agano la mioyo. Hili ni agano ambalo Mungu anaagana na mwanadamu na analiweka Mungu mwenyewe. Hakuna mtu katikati ambaye anahusika kuleta hilo agano isipokuwa ni Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo. Na amelithibitisha agano hilo katika unabii wa Yeremia sura ile ya 32 mstari ule wa 40 anaposema, nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache. Nilipotazama neno kicho kwa tafsiri ya Kiebrania yeritat, lilimaanisha reverence, na neno hili lilitafsiriwa vizuri katika Hebrew Lexicon ya mwaka 1981 kama an object that causes fear, yani kitu kinachoweza kusababisha hofu. Mungu anajitokeza kwa njia ya Yesu Kristo kuanzisha agano la mioyo ndani ya mwanadamu, na humo ndani ya mwanadamu anawekeza kitu kinachoitwa kicho, kitu kitakachomletea mwanadamu hofu, ili kila wakati anapofikiri kumwacha Mungu, kile kitu kinamkumbusha. Lakini hicho kitu hakikuwa kitu tu baada ya Kristo, ni Roho Mtakatifu ambaye anasema, nami nitakapokwenda nitamwachilia akae kwenu, awakumbushe, awafundishe na kuwaelekeza. Yeye atatukumbusha ili kila wakati tutakapofikiri kumwacha Mungu anatukumbusha ili tuweze kurejea kwake. Ndugu zangu, ipo gharama ya kuwa shahidi halisi, na utayari wa kuwa shahidi halisi kama Mkristo unaonekana pale unapolijua agano. Agano hilo kati ya Mungu na wewe, Mungu na sisi kama wanadamu. Agano tulilolipokea kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo. Shahidi aliyejawa na imani na Roho Mtakatifu, hata kama atapita katika mahangaiko na hatari ya kufa kama Stefano, anapopelekwa mbele ya baraza, anajua kabisa kwa kosa hili ambalo nimewekewa mbele ya baraza ni lazima nitauawa. Lakini hata kama ninawekwa mbele ya baraza, sitaacha kumtetea Kristo, sitaacha kuisema iliyo kweli ya Kristo. Stefano anasimama mbele ya baraza, anaanza kushuhudia habari za Yesu, ya kwamba yeye amekuja kama Masihi ili apate kuokoa ulimwengu. Stefano haogopi hatari ya kufa. Yesu anatafuta shahidi aliye tayari leo katika imani, katika kanisa lake, ambaye ataweza kuitetea imani hata kama anapitia katika mambo magumu, hata kama anaiona hatari ya kufa mbele yake, ataweza kuisema iliyo kweli ya Kristo.